Kiongozana na mke. Haya, hayawi hayawi yamekuwa maneno hayo. Mama Majaliwa oye!
Na sisi tunajua unachokifanya na yeyote kwenye halmashauri mnayoyafanya, popote mlipo, na sisi tupo, tunajua mnachokifanya. Nataka nitoe tahadhari kwa mheshimiwa madiwani, bado mnafukutwa huko ndani la madiwani huko. Kauli yangu hii ni ya mwisho. Fanyeni kazi za wananchi waliowatuma mkawatumikie. Masuala ya migongano yenu huko ndani haina tija kwa wananchi wenu, na migogoro yenu haina maana kabisa. Ukifuatilia, tumepata taarifa zenu nyingi, migogoro yenu ya maslahi yenu binafsi haina maana yote kwa wananchi. Sasa nataka niwaambie, nawapa muda wa mwezi mmoja kujirekebisha mpaka tarehe 30 mwezi wa 8 muwe mnafanya kazi za wananchi. Mkiendelea na vurugu, tutaivunja baraza lenu la madiwani, tutavunjilia mbali. Tuna uwezo wa kuliendesha serikali wenyewe. Haturidhiki na serikali hii, haitavumilia yeyote ambaye hatumii muda wake kuwahudumia wananchi. Kama ingekuwa ni watumishi wa umma, ningemalizana nao leo hii. Sasa waheshimiwa madiwani, nawapa mwezi mmoja ili mkaekae vizuri kwenye vile vikao vyenu, mmalize matatizo yenu. Nataka halmashauri iende, halmashauri ipange, halmashauri iende kawatumikie wananchi. Nataka tuone matunda ya uwepo wenu na wananchi hao wathibitishe upatikanaji wa matunda ya wananchi wenu. Kwa kauli yangu ni ya mwisho. Nikirudi tena hapa mjatulia, mwishoni mwa mwezi wa 8 tunavunjilia mbali manispaa yenu. Sasa haya tunayosema haya, tunataka malengo ya serikali lazima afikiwe. Mheshimiwa Rais wetu alipita nchi nzima kwa wananchi, na alipopita huko aliwaahidi kwamba ataboresha 1, 2, 3, 4, na kazi hiyo ilishaanza na tunafuatilia pale ambako hakuna mabadiliko eneo hilo tunalishughulikia kwa nguvu zote. Kwa tahadhari ninayoitoa ni kwa watumishi wa umma, muendelee kujirekebisha, lakini pia kwa waheshimiwa madiwani ambao mnagongana gongana sana, mwisho mnashindwa kuwahudumia wananchi, tunao uwezo wa kuvunja halmashauri kama nilivyoeleza. Kwa hiyo ni matumaini yangu mtafanya marekebisho, muendelee kufanya kazi yenu vizuri. Mkurugenzi, endelea kufanya kazi yako, simamia halmashauri, simamia maelekezo uliopewa kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Na hapo katikati kama kuna mtu hataki kufuata haya, wewe tuambie tu, sisi tutashughulikia naye. Kwa sababu Mheshimiwa Rais alipokuja hapa alitoa ahadi. Ahadi zile zinawataka watumishi wa serikali na yeyote ambaye alisimama na rais kuomba kura kupitia chama chochote, ili mradi umepewa dhamana, lazima uwatumikie wananchi. Msimamo wa serikali hii ni kuwatumikia wananchi bila kujali dini zao, bila kujali vyama vyao, bila kujali uwezo wao wala rangi zao. Wote wa Tanzania tunawahudumia.